Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levis 001. Leo ni tarehe 14 Jumapili, asubuhi mapema sana, saa 10 na dakika 29. Nimekuja hapa kuzungumza. Nimezungumza si mara yangu ya kwanza. Naomba mtu yoyote ambaye anaweza akanisikiliza anisikilize. Nataka kuzungumza na rais. Nimezungumza sana. Kama ningekuwa na njia ya kukufikia Rais Ruto, ningekuja kwako. Singejisumbua kuongea hapa kwenye social media. Nimekusikia mara nyingi ukipuuza mambo ya social media. Na hata maybe ujumbe huu utaupuuza, maana nimeongea mambo mengi ambayo nimeonyeshwa na Mungu. Na nimekuja na huzuni kubwa sana kwa sababu ninakuhurumia, kwa sababu kuna kitu umefichwa na wewe unafikiria uko sawa, lakini mambo hayako sawa. Naomba mtu yoyote aliye karibu na Rais Ruto umpatie ujumbe huu, maana sio kuzuri vile ambavyo anafikiria. Kama kweli unasema unampenda rais, basi mfikishie ujumbe huu. Najua kuna DCI ambao wako karibu na rais. Najua kuna wale watu wa intelligence ambao mko karibu na rais. Na ninajua kuna familia ya rais ambao wako kwenye social media, na ujumbe huu utawafikia, na si kwamba hata ule nimetoa kwamba haujawafikia, lakini inapuuzwa tu, na ni vizuri kupuuza kwa sababu Mungu akitaka kujidhihirisha na kujitukuza mara ya kwanza, yeye hutumia watu ambao haufikirii wanaweza kutumika. Kwa hivyo Rais Ruto, naomba tu unisikilize kwa sababu kuna mambo ambao najaribu, si mara moja au mbili, nimejaribu kuongea, naongea alafu ninavuta ama na delete kile ambacho maanake kuna mambo very sensitive ambayo Jehova amenionyesha. Mara nyingi politician na watu wakuu wa nchi hutafuta wahubiri ambao wanajulikana sana na watu ambao wako popular, pengine na makanisa makubwa, na kudharau watu ambao Mungu anatumia lakini hawajulikani. Mfalme Ahabu, nimesema mara nyingi, alimdharau mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Nabii Mikaya, na mfalme alikufa. Mama Ruto, our first lady, ukikutana na hii, mimi sio content creator, I'm a servant of God. There are things that I have seen. Kuna vitu nimeona katika maono, kuna sauti nimeongeleshwa. Nimekuwa kwa mfungo kwa siku 3 fulani, na nikamwambia Mungu purposely, naomba unioneshe ama unizungumzie kuhusu rais, na akanionyesha maono yale alinionyesha. Nimekuwa nikipigana, manake nilikuwa fasting last Monday. Nimepingana na hilo jambo sana, lakini imebidi sasa niongee. Naomba audience, naomba audience na rais. Naomba audience. I'm not a content creator. I'm not looking for anything. I have a message for you, Mr. President, sir. Ukinisikiliza, kuna mambo matatu ambayo nimepewa na Jehova. Siwezi nikayaweka hapa, maana sio ya wananchi, ni yako. Mama Rachel Ruto, naomba ukipatana na ujumbe huu, angalie vile ambavyo nitaweza kukaa kitako na rais. Naomba tafadhali. One day mtanikumbuka. Nimejaribu, nimeongea mambo mengi sana kwenye social media, nikijaribu kutafuta audience ya rais. Mahali imefika, nimeona nirudie tena. Naomba rais usinipuuze. Naomba. Naomba usinipuuze hata kidogo, kwa sababu nataka kuzungumza na wewe. Nataka kukaa chini na wewe. Acha kusikiliza watu wengine wanaokudanganya. Kuna vitu, kuna watu wanaombea nchi, kuna watu wanakuombea, na kuna watu wana ujumbe wako, ni access yako hawana.
They don't have your access. They can tell you. That is why unaona wengine inabidi waongee kwenye social media, na wewe unapuuzilia mbali na kusema kwa social media kuna uongo mwingi. Ninakuhakikishia saa kile ninachosema na manabii wengine wa Mungu ni ya ukweli. Msikilize mtu ambaye anataka kuokoa nafsi yako. Ni kweli wewe ni commander in chief, ni kweli wewe ndio rais wa Kenya, lakini nakuomba unisikilize tu, nina ujumbe wako. I'm requesting for your audience. Kidogo tu, sitachukua muda wako. Ndiposa na appeal to any man or any woman who is close to President Ruto. I have something. Na nikipuuzwa ni sawa, mimi ni I'm nothing. Hata kuna watu hutukana watu wanasema, "Hey, Mungu aongee, anaongea vipi?" Wengine wanakejeli mpaka wanasema kwamba tukiongea na Mungu tupige picha. Ni sawa, ni sawa. Wakenya wako hivyo. But I want to say this without fear of any contradiction. I have a message for you, sir. Kuna mambo matatu ambayo Bwana amenifunulia na akaniambia mambo hayo ndiyo inastahili. Ndiposa leo hii mara nyingi ninaongeaga vile ambavyo anasema na ninasema kile ambacho kimekuwepo, lakini this time round kile ambacho nimeambiwa sio cha kuweka kwenye social media. Ni ujumbe hatari sana, ni hatari sana, na unajua mtanipuuza, lakini kile nimeoneshwa na sauti niliyoisikia itafanyika. It is going to happen. That is why nina request with all humility, ningependa audience with you, Your Excellency sir. I would love to sit down with you. Huenda ukawa vile ambavyo watu wanafikiria sio hivyo. Niko na ujumbe wako sir, naomba unisikilize, naomba unisikilize, hata ikiwezekana, hata kama sikukuja huko, namba zangu naziwekaga kwa social media, ndio mtu yote anayotaka kuni, because I have got nothing to hide, there is nothing private about me. So namba zangu ziko hapa, ziko hapa sa. Kuna kitu kinakuja na wewe hukioni, wewe hukioni, wewe unafikiria uko sawa. You think everything is okay, but things are not okay. Mama Rachel Itumbi na mtu yoyote ambaye anaweza akafikia rais, msinipuuze. Kama kweli mnampenda, msinipuuze. Ninalo jambo ambalo this time round sitaliweka paruanja mahali hapa, sitaifunua hapa, maana hii ni sensitive na ni ya rais. Nimeonyeshwa vitu, nimesikia sauti, nimeona maono. Naomba kuongea nawe baba wa taifa, na usinipuuze. Usinipuuze vile mfalme Ahabu alipuuza nabii ambaye hakujulikana. Mimi sijulikani. This time round nisikilize. Amua tu, it will not cost you anything, sir. Just listen to me. Listen to me. Alafu nikisha kuongelesha kile ambacho nimepewa na Jehova, basi maamuzi ni yako, uamue kutofuata ama kufuata. Lakini ninakuhakikishia ya kwamba kuna jambo ambalo niko nalo na kuna vitu nimeoneshwa. That's why nimesema sitaweka hapa. Naomba kuongea na wewe. Naomba mtu aliye karibu na rais amwambie kuna apostle ambaye hajulikani, hata kanisa lake ndogo sana ndio anaanza, lakini analo sikio la Mungu. Kuna vitu nimeoneshwa, nimeambiwa, itakuwa ya faida ya kwako hata kuliko vile unafikiria. Lakini ukinipuuza basi ni sawa, manake kuna vile pia niliona ya kwamba ukipuuza ujumbe huu kile kitafanyika. Mr. President, sir, I request your audience and God will bless you. Mama Rachel again, mama wa taifa, naomba kuongea na mzee. God will bless you. Itaokoa mahali.
Inafaa mjue hii budget haijakujia mtu wa one term peke yake. Budget imekuja kwa both side, the whole county 47. Kama mafuta watatangaza ni 300, the whole county 47 ni 300, ration moja. Kama unga itakuwa 400, the whole county 47 400. Wale watu pengine wanaweza kuwa na favor ni mandugu zetu kutoka Mount Kenya kwa sababu hawakuli ugali. Hao ni watu wa waru na cabbage na mchele. Na pia hao watu wa Mount Kenya wanapanda mchele. Iko, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mimi nikiona hii mambo ya budget, Ruto hana agenda na nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na ndio maana mimi nimepinga Ruto tangu akuwa deputy president. Sikupenda huyu jamaa kwa sababu historia yake kutoka nyuma, akiwa waziri mahindi ikapotea, akiwa minister wa education pesa ikaibiwa ikaenda. Raila Odinga akamfuta, Uhuru Kenyatta Kibaki akamrudisha. So huyu jamaa historia yake amekaa kwa historia ya wizi. Leo hii kura ya wizi ikipigwa, president wale wameiba, Ruto anakuwa number one, sababu a thief is a thief. Mr. Speaker, mimi naongeanga na confidence kwa sababu wakati nashikwa hakuna mtu ananiambianga hapa, wewe toka, mimi niingie ndani, ni mimi naendanga. Mr. Speaker, Ruto, William Samoei Ruto saa hii wanasoma budget ya 4.5.8 trillion na inafaa waborrow, na yeye ako comfortable mahali yako, anakunywa chai, anachukua ndege, ndege per hour ni 5 million per hour, lisali moja 5 million. Na kwa hiyo ndege ameweka wasichana kummassage. Mr. Speaker,
Msichana mmoja analipwa ngapi?
msichana mmoja Ruto anamlipa 10 million. Mr. Speaker, choo yenye Ruto anaenda kwa hiyo ndege analipa 15 million. So Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tujiulize, zile safari Ruto ameenda na zile Uhuru Kenyatta ameenda ni times 5. Ruto ameenda safari mingi sana, Mr. Speaker. So hii budget yetu inafinya Mkenya wa kawaida. Hata hawa mapolisi wale wanatumwa hapa na makofia wamevaa raia, pia nyinyi mko na shida na tunawasaidia na muoni, mmegondoa hapo macho, mnaangalia niko wapi, niko wapi. And Mr. Speaker, hii ni kitu ambayo iko very important kwa Kenya. Lazima hii budget to reject. Na kama hiyo ndio maana nilikuwa napenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Angekuwa hii ujinga ingekuwa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, bunge ya saa hii haina wabunge wale wanatetea masilahi ya Mkenya, iko na wakora, matapeli, wezi, masengwenya wachache sana, wale wakina Babu Owino na Kibagendi na wengine wakina Pike Salasya ndio wamesema lazima tukae na wananchi, na ndio tumesema 2027, Mr. Speaker, 2027 mimi nimepewa mandate pale Western, nacheza na Mbakoboli, na mimi kama Nuru Okanga sitaallow Ruto asonge kwa box, naweza mchapa kwa box wapime penalty na atufunge. Mimi nitamfyeka nje huko, nafunjia yeye huko nje ya box, piga miguu yake ifunjike, atoka aende, na tunamalizana na Ruto first half. Hatutaki tuende extra time. First half tumempiga 8-0 na hiyo timu yake, na mimi nashukuru hao watu wanasema ni ndoto kutoka Nyanza. Raila mwenyewe amekuwa kwa ballot, wajaenda kumpigia. Sasa Ruto ndiye ako kwa ballot, mtu wao hayuko, wataamka aende wapige. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikiingia kwa mada ingine lazima nijadili zote ziishe. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nikiangalia nchi hii, mkutano yetu ambayo tuko nayo Western, sisi kama United Opposition tuko wengi na tumesema pale Western ni one term. Ukiona Mluya yoyote anakuja hapa kwa bunge kwa flow anasema tu Western wanasema two term, Huyo ni mtu anaenda nyumbani kama matanga imepatikana, aendangi nyumbani. Western tumesha lock na Nuru Okanga peke yake amelock kwa wodi yake. Wodi yangu hakuna mtu atapigia Ruto kura, na nimetangaza kuanzia jana, nimesema ukisema tu tamu kwa wodi yangu mahali nasimama kura, unaenda mbinguni. Mr. Speaker, mbinguni direct. Mr. Speaker, sisi hatuwezi ruhusu nonsense radical iendelee katika nchi yetu ya Kenya, na kuna mabwenyenye wanaiba mali yetu, wanakula mzuri, wananyamba mayai yetu, Mr. Speaker, na Wakenya wanalia pale Western. Wetangula ameona aibu, Western imeenda, ndio unaona ameweka mkutano, na tunakuja tupatane nyinyi mundu kumundu, hatuogopi. Hakuna mtu anabebea mwenzake vitu ya nguo, Mr. Speaker. Mimi nimebeba yangu, niko nayo hapa, na wewe pia uko nayo hapa, na watu wote, hata wamama, kila mtu amebeba yake. So lazima kieleweke raundi hii, wanaume ni wakina nani? Finally, Mr. Speaker, ukiona kwa hii serikali mtu amenona kama huyu ndugu yangu amekaa hapa, Mr. Engineer, ako na ugonjwa ya pressure ndiye ananona nayo, Mr. Speaker. And finally nimesema, Mr. Speaker, jana nimesema hapa na narudia kusema, viongozi Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, tunataka
Mr. Speaker, unajua hata mimi nashindwangwa because Nuru Okanga anasema ati wale wanao ni wagonjwa. Sisi Kenya tunajuanga wale wa Konde wako na ugonjwa. Sasa mimi na Nuru nani ako healthy? Ah, nani ako healthy? Ukiangalia mimi na Nuru nani ako healthy? Thank you. So Nuru, hii mambo ya kuelekea ugonjwa mimi sina, wachana nayo. Yeah, bwana.
Mr. Speaker, hata nikiangalia huyu jamaa kwa uso ndio Chikmas imeisha juzi, na watoto ndio wanagonjeka Chikmas. Kwani wao kufanya dole, Mr. Engineer? And Mr. Speaker, sisi watu wa Konde hatunanga stress, tunalala mapema, tunapiga tizi. Huyu ndugu yangu engineer, unaweza enda shoti mbili. Thank you, Mr. Speaker.